Bismillahi, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Ndugu zangu watazamaji wetu, hivi sasa tumeanzisha darsa ambalo tutakuwa tunaelezea fadhailu na thamarat za kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, fadhila mbalimbali na matunda na tija ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kumtaja Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kuna faida nyingi na kuna faida kubwa, na ndiyo iliyokuwa kazi za mitume na ndiyo ilikuwa kazi za waja wema. Kwa hivyo tutakuwa tukielezea kidogo kidogo faida na matunda yanayopatikana katika kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama kwa leo, faida ya kwanza ya kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anna Allaha yadhkuru man yadhkuruhu, ni kwamba Mwenyezi Mungu huwa naye anamtaja mtu ambaye anamtaja yeye Mwenyezi Mungu. Kwamba Mwenyezi Mungu, katika miongoni mwa faida za kumtaja Mwenyezi Mungu ni kwamba Mwenyezi Mungu na yeye huwa anamtaja, huwa anamkumbuka mtu ambaye anamtaja au anamkumbuka Mwenyezi Mungu. Ushahidi ni pale Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema, fadhkuruni adhkurukum washkuruli wala takfurun, nitajeni mimi na mimi nitakutajeni, nikumbukeni mimi na mimi nitakukumbukeni. Kwa hivyo unapomtaja Mwenyezi Mungu, kumbuka au elewa au tambua ya kwamba Mwenyezi Mungu naye anakutaja, Mwenyezi Mungu naye anakukumbuka. Lakini katika ushahidi wa maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ni katika hadithi sahihi, lakini pia hadithi hii naye pia mashekhe wa mashekhe zetu au mashekhe wa wenzetu wa upande wa pili. Tukisema wenzetu wa upande wa pili tunawakusudia mawahabi. Shekhe wao mkubwa katika miongoni mwa mashekhe ambao wao wanawakubali ni Shekhe Albani. Hadithi hii Albani naye pia eti ameisahihisha, bimaana ameikubali. Wachilia mbali twende hivyo, ni kwamba Albani hadithi hii ameitilia nguvu, ameikubali, naye ni katika miongoni mwa hadithi ambazo zinatupa ushahidi wa kumtaja Mwenyezi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu anakutaja. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hii hadithi ambaye Albani naye pia ameisahihisha, naye pia anasema hadithi hii ni hadithi nambari 4337, ipo katika sahihi ya Albani. Anasema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, qala Allahu ta'ala, ya ibna Adam, ewe mwanadamu, in dhakartani fi nafsika, ikiwa utanitaja mimi katika nafsi yako, dhakartuka fi nafsi, na mimi Allah ninakutaja, ninakukumbuka katika nafsi yangu. Wa in dhakartani fi malain, na ikiwa utanitaja wewe mwanadamu katika kundi lolote, dhakartuka fi malain khairin minhum, na mimi Mwenyezi Mungu nitakutaja katika kundi lililokuwa bora kuliko kundi hilo ulilonitaja kwalo. Mwenyezi Mungu anamwambia mwanadamu, ukinitaja mimi, ukinikumbuka mimi katika kundi lolote, basi mimi Mwenyezi Mungu dhakartuka fi malain khairin minhum, na mimi nitakutaja na mimi nitakukumbuka katika kundi lililokuwa bora kushinda kundi hilo ulilonitaja kwalo. Hapa tunapata faida, ala, kumbe watu watapomtaja Mwenyezi Mungu wakiwa kikundi, basi Mwenyezi Mungu naye anawataja katika kikundi ambacho ni bora kuliko kikundi hicho. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaendelea kusema, wa in danauta minni shibra, na ikiwa utajikurubisha kwangu kwa shibri moja, danautu minka dhiraa, mimi Mwenyezi Mungu nitajikurubisha kwako Kwa dhiraa moja. Wa in danauta minni dhiraa, na wewe mwanadamu ukijikurubisha kwangu mimi kwa dhiraa moja, danautu minka baan, na mimi nitajikurubisha kwako kwa baa moja. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akaendelea kusema, wa in ataitani tamshi, ewe mwanadamu, ikiwa utanijilia mimi hali ya kuwa unatembea kawaida, ataitu ilaika uharwilu, nitakuja kwako hali ya kuwa ninakimbia. Hii ni katika miongoni mwa shawahidi na faida za kumtaja Mwenyezi Mungu. Ukimtaja Mwenyezi Mungu.